Ndugu zangu katika imani, amani ni tunu, amani ni kitu ghali sana. Amani ipo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walinzi wa amani hiyo ni sisi, walinzi wa tunu hii ni mimi na wewe. Hii neema yapaswa kushikiliwa kwa mikono ya dhahabu, hii neema haipaswi kuchezewa. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum amina, yeyote ambaye atakayeamka akiwa ni mwenye amani, aminan fi baladihi, mji wake una amani, muafan fi jasadihi, mwili wake una afya, indahu qutu yaumihi, ana chakula siku moja, fakaannama hizat lahu dunya bihadafiriha, mtu huyu anahesabika kana kwamba amekusanyikiwa na kupewa dunia yote kwa mapana yake. Madha turidu amama Allah subhanahu wa ta'ala, unataka nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ayuha almuslim, ewe Muislam, mifano tunayo mingi ndani ya nchi yetu hii ambayo inatuonyesha kwamba sisi tuna tunu kubwa sana juu ya swala hili la amani. Na wala Muislamu asikubali kughururika, asikubali kushawishika, asikubali kufanya lolote lile litakaloweza kupelekea uvunjaji wa amani katika nchi yetu hii. Leo Muislamu, muumini wa Kiislamu, asiyokuwa muumini wa Kiislamu ana uhuru wa kutembea masaa 24 bila kuogopa lolote. Kwa nini? Ni kwa sababu tuna amani, ni kwa sababu Allah ameshikilia amani hii. Leo ikitokea baadhi wakataka kuiondoa amani hii, Muislamu usikubali, simama imara kuimarisha misingi ya amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika mji wetu huu.